Wakati zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la wakazi wa mtaa likitarajiwa kufanyika Oktoba 11 hadi 20 ya mwaka 2024, chama cha ACT Wazalendo kupitia katibu mkuu wake Ado Shaibu akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya ofisi hizo, wamebainisha baadhi ya mapungufu yaliyopo kuelekea zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Miongoni mwa mapungufu walioyataja ni kwamba katika baadhi ya maeneo wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamewapelekea barua viongozi wa chama kuwataka wapeleke orodha ya mawakala kusimamia zoezi hilo, barua ambayo imepokelewa Oktoba 7 mchana, huku wakiambiwa mwisho wa kuwasilisha majina ya mawakala ni Oktoba 8 saa 10 jioni, na kwa masiku ya kuwaapisha mawakala hao ni Oktoba 9 mwaka 2024, ambapo wamedai barua hizo zinaonekana kuandikwa chini ya tarehe 5 Oktoba mwaka 2024, huku wakijiuliza kwa nini zimechelewa kupelekwa katika vyama. Mimi naitumika na Batungane kwa ripoti zaidi.
Hakuna coordination ya kitaifa. Tuliwapa maoni TAMISEMI kwa vile katika ngazi ya taifa kuna msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri mwenye dhamana, yeye pia anao viongozi wenzake wa kitaifa. Tuliamini kwamba kwenye kila hatua msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri wa TAMISEMI atakuwa akiviingeji vyama hatua kwa hatua, kutupa utaratibu unaokuja, utaratibu unaofuata, na sisi viongozi hasa makatibu wakuu ambao walipaswa wafanye nao kazi kwa ukaribu, na sisi tungeweza kushusha chini kwa urahisi. Ukiwategemea wakurugenzi wa halmashauri ambao utafiti wetu unaonesha wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuviziana. Kwa hiyo hili halifanyiki. Ametangaza daftari la vijiji na vitongoji na mitaa, ile orodha, hata ile hali ya kawaida ya kuleta nakala ngumu ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa wanaifanya kwa vyama vya siasa, ameshindwa kufanya hivyo waziri mwenye dhamana. Na hii michakato mingine mingi inayoendelea chini, sisi vyama vya siasa katika ngazi za taifa hatushirikishwi ipasavyo. Ukiwauliza TAMISEMI wanasema taarifa zitapatikana katika ngazi ya halmashauri, lakini huko halmashauri wasimamizi hawa ni makada wengi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna ubabaishaji mkubwa sana ambao unafanyika. Sasa hii ni hali ambayo tumeiona kwenye zoezi dogo tu la mawakala, na ndio kwanza kipenga kinaenda kupulizwa kesho. Tukasema ni muhimu tuwaite waandishi wa habari tuwaeleze kwamba tumeuona udhaifu, ili ujumbe uwafikie TAMISEMI na warekebishe kasoro hizi. Na mapendekezo yetu sisi ni matatu. Tunamtaka waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI asikae mbali na vyama vya siasa. TAMISEMI isiendeshe uchaguzi kwa kuviziana. Tunataka kwenye kila hatua ambayo imeainishwa katika kalenda ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi atushirikishe vyama, afanye kazi kwa karibu na makatibu wakuu, atupe taarifa za kila mchakato unaofuata ili sisi vyama tuweze kushusha taarifa hizo katika ngazi za chini. La pili, udhaifu huu mkubwa sana uliojitokeza katika zoezi la upatikanaji, utambulisho na uapishaji wa mawakala lisijirudie tena katika zoezi la mawakala wa kusimamia upigaji na uhesabuji wa kura. Hatutokubali udhaifu huu ujirudie tena. Tunaitaka TAMISEMI katika kipindi kisichopungua siku 7 kabla ya zoezi la uapishaji wa mawakala hiyo imeshashusha taarifa kwa viongozi wa ngazi husika, na sisi watu wa ngazi ya taifa tupate taarifa mawakala wataapishwa wapi na wataapishwa kwa utaratibu gani. Iwapo hilo halitofanyiwa kazi, sisi hatutokubali lipite hivi hivi na tutachukua hatua kuiwajibisha TAMISEMI. Na la tatu na la mwisho, tunaitaka TAMISEMI ihakikishe kwamba uchaguzi huu unaoitwa loko, uchaguzi wa ngazi ya chini, ubaki kuwa loko. Mambo yake yafanywe katika ngazi za msingi ambazo ni ngazi za vijiji na ngazi za mitaa kule chini. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile ya msingi Ya uapishaji wa mawakala kufanyika katika ngazi ya halmashauri na ngazi ya kata, ili mradi kwenye kila kijiji na kwenye kila mtaa yupo msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ile. Tusiwasumbue watu. Kwa nini watu wasumbuliwe kwa ajili ya uchaguzi? Kwa nini serikali isijihangaishe kuwafuata watu waliko? Kwa nini serikali ambayo imetengewa bajeti ya kutosha haiendi katika ngazi ya mitaa na ngazi ya vijiji kwa ajili ya kuwaapisha watu? Haya ndiyo mapendekezo yetu makubwa matatu ambayo tunayatoa. Katika kuhitimisha, tunaendelea kuwahamasisha Watanzania vijijini na mijijini wajitokeze kujiandikisha katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo litaanza kesho, kwa sababu bila kujiandikisha katika daftari la mtaa ama daftari la kijiji hautoweza kupiga kura. Watu wengi huko chini tumegundua wanachanganya baina ya daftari la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na daftari la mtaa ama la kijiji linaloandikishwa na TAMISEMI. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunachukua fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wajitokeze kujiandikisha katika daftari la mtaa na daftari la kijiji ili waweze kukidhi sifa ya kupiga kura hiyo siku ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kura yako ndiyo silaha yako itayowezesha kuwaondosha viongozi ambao waliingia madarakani kwa mbeleko mwaka 2019, viongozi ambao hawawajibiki kwa wananchi, hawaitishi mikutano mikuu ya vijiji wala mikutano mikuu ya mitaa, wanauza rasilimali za ardhi, wanatumia vibaya rasilimali za mitaa na rasilimali za vijiji. Kwa mtu yoyote ambaye anapinga mambo haya na anataka serikali ya kijiji na serikali ya mtaa ambayo inawajibika kwa wananchi, hawezi kufanya hivyo bila silaha ya kujiandikisha kwenye daftari la mtaa na daftari la kijiji. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Kama kutakuwa na maswali.